Kama ilivyo ada na desturi ya Watanzania wengi, Tanzania ya amani na upendo chini ya rais wetu mpendwa Joseph Pombe Magufuli, ni kutakia na heri ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Kuelekea kuutafuta mwaka mpya 2019, leo tarehe 31 mwezi wa 12 2018, kuna wenzetu wamepata majanga au wamekuwa wahanga kwenye sehemu ambazo wanafanya biashara zao. Hapa nazungumzia stendi kuu ya wilaya ya Ileje ambapo wafanyabiashara wengi huwa wanafanya biashara, lakini pia ni makutano mazuri ya wale wasafiri kuelekea mikoani na wilaya zingine. Siku ya leo mapema kabisa kuelekea mchana, dalili nzuri ya mvua yetu ilionekana, lakini upepo, dharuba na wenye nguvu zaidi uliweza kupiga katika vibanda vya stendi na kuezua paa za vibanda hivyo, takriban vibanda vitano. Lakini kama ilivyo kawaida, serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni kwa ajili ya wananchi. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ileje ilifika kwa wakati na kuangalia nini kilitokea pale, na pia tunamshukuru mkuu wa wilaya alifika Joseph Mkude pamoja na ofisi yake na kujaribu kutoa maagizo katika ofisi ya mkurugenzi kuangalia tathmini ya majanga yaliyotokea, walau kuwapoza wale watu ambao wamepata majanga. Tunasema pole kwa pamoja, lakini kizuri au uzuri, hakuna mtu aliyeumia, hakuna bidhaa zilizozulika zaidi ya mapaa kuwezuliwa. Kwa pamoja tunatoa pole kama Kayuni TV pamoja na wale wote watazamaji wa Kayuni TV, tunaungana kutoa pole kwa wahanga wote wa tukio lililotokea leo tarehe 31 mwezi wa 12 2018.